Jambo mtazamaji, na karibu kwenye makala maalum. Leo tunaangazia na kutathmini siku ya Madaraka, siku ambayo Kenya ilipata nafasi kujikomboa kutoka kwa minyororo ya mkoloni na kuweza kuanza kujiongoza yenyewe na kujisimamia masuala yake ya ndani ya nchi. Imepita miaka 53 tangu Kenya ifike katika awamu hiyo ya uongozi na kipindi chake cha kuwepo katika ramani ya dunia. Na ili kuweza kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na swala la leo, kumbuka kuna mambo mengi yanaendelea humu nchini, hususan masuala ya kikatiba, masuala ya haki, na siku hii hasa tunalojikita katikati yake ni swala zima la uhuru, uhuru wa kujiongoza, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuwa Mkenya kwa jumla. Na ili kuweza kupata mtazamo wa kisheria amejiunga nasi hapa studio Joy Mdivo. Joy Mdivo ni mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Sheria cha Afrika Mashariki EACLJ, kuweza kutuelezea mengi zaidi. Kabla kuendelea na mazungumzo, lakini tupate kusikia mambo yalivyokuwa mwaka 2002 wakati ambapo ilikuwa ni siku ya Madaraka Day na sherehe za kitaifa zilikuwa zinafanyika hapa hapa jijini Nairobi.
Mnafikiri mimi sitaki kutoka? Naweza kutangaza uchaguzi anytime under the Great Constitution. Mambo mengi tena, moja sio hiyo siku nasema moja
Naam, kuweza kupata kuelewa uzito ama umuhimu wa siku hii ambayo inajikita zaidi katika masuala ya uhuru, amejiunga nasi hapa Joy Mdivo. Joy, karibu kwenye matangazo ya leo.
Asante sana.
Naam, watu wanaelewa nini hasa tukisema leo ni Madaraka Day?
Wajua, hapo awali tukiwa katika hali ya kuwa wakoloni, tukiwa na wakoloni, tulipata kwamba sisi tulikuwa tunaishi hapa, lakini aliyekuwa akitutawala alikuwa malkia kule Uingereza, na maneno yetu yote yalikuwa yanaamuliwa Uingereza.
Uingereza.
Kwa hivyo katika harakati za kutafuta uhuru ilikuwa inabidi kuwe na kutoka kwa hiyo mamlaka Uingereza iregeshwe hapa Kenya. Kwa hivyo leo tunapoangazia siku ya Madaraka, hiyo ndo kitu ambacho tunachofurahia ni kwamba sasa mamlaka iliondoka kutoka kwa malkia na ikakabidhiwa baba taifa marehemu Jomo Kenyatta. Kwa hivyo usukani sasa na tuseme sasa ukapewa sisi wenyewe kama Wakenya ili tuweze kujitawala.
Je, kwa mtazamo wako kutoka siku hizo mpaka sasa ni miaka 53, je, Wakenya wanaelewa uzito wa uhuru wa kuweza kujitawala? Maana kuna misukosuko mingi inatokea hapa kisiasa sasa hivi, ukiangalia upande wa upinzani, upande wa serikali kuu, wanasiasa, kila mtu ana misimamo mikali na hakuna ambaye anataka kuonekana kwamba anampa mwenzake nafasi, anajiona ataonekana kama yeye hana nguvu.
Ni mdhaifu. Na unaona ni jambo ambalo limetokana na asili yetu kama Waafrika. Kabla mkoloni aje, tulikuwa na sheria zetu, tulikuwa na njia ambavyo tunavyojitawala. Na katika desturi za Kiafrika kulikuwa na yule ambaye ndiye kiongozi. Utapata katika lugha zetu za Kiafrika kuna omwami, mudhamaki, kuna yule ambaye ndo alikuwa number one. Na kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu ndo anayeongoza, na desturi ilikuwa kwamba uongozi ulikuwa unapitia katika jamii, ilikuwa jambo la ukoo kama vile ufalme ulioko katika Uingereza. Sasa tulipopewa mamlaka tukachukua, baba taifa alikuwa hana shida, manake saa hiyo sisi sote tulikuwa tumeshikana pamoja ndo tumtoe mkoloni. Kwa hivyo tukiwa na mtu mmoja akiongoza ilikuwa si jambo geni na si jambo gumu, maana tulikuwa sisi sote ndo desturi yetu anyway. Lakini katika hii miaka ambayo imepita, mwongo moja, miongo miwili, miongo mitatu, napata kwamba kumekuwa na mabadiliko. Tumejaribu kujifanya demokrasia, tumejaribu kuweka mifumo ya vyama vingi, na hivi vyote ni vitu ambavyo bado ni geni katika ari ya Kiafrika. Now, tunaona kwamba kuna watu ambao walikuwako wakati wa kupigania uhuru na hadi sasa. Kwa hivyo wao ni generation ambayo ni ya hapo awali, na katika kufikiria kwao hilo jambo bado halijatoka kabisa. Ukija sasa kwa watu kama mimi ambao tulizaliwa baada ya kupata uhuru, kwetu sisi kuelewa maneno ya demokrasia ni rahisi.
Uhuru.
Ukipita upate uongozi awamu hii, nitasubiri miaka 5, nitajaribu tena. Na kwetu sisi si jambo gumu. Lakini kuna ile generation ambayo kwao Bado wanaona ni lazima kuwe na mtu mmoja ambaye ndo anaongoza na sisi tunamfuata. Hizi tofauti za hisia sasa ndo unapata zinapata kugongana kila saa, maana kuna wale ambao wanaona kwamba kila tukienda katika uchaguzi ni lazima iwe ni njia moja au njia nyingine. Na hilo limefanya kwamba hapa Kenya sasa uchaguzi ni jambo ambalo linapiganiwa kaa ambaye ni kufa na kupona.
Mhm. Mhm. Je, unadhani kwamba demokrasia kwa kiasi kikubwa inafeli hapa nchini? Maana watu wana uhuru mwingi, kila mtu akiona lango alisikizi basi anakimbia mahakamani.
Si kufeli, ni sisi ambao tuliandika katiba ambayo, na ndo jambo moja ambalo ni udhaifu katika katiba yetu.
Ehe. Mhm.
Uhuru tulipeana kwa wingi, na katika kupeana uhuru kwa wingi hatukuweka mipaka ya kutosha ili watu wakichukua uhuru wao pia wanachukua jukumu na uhuru zile.
Mhm.
Kwa hivyo ndio unapata kila saa hata mawakili sisi bado tunachanganyikiwa na hii katiba, kwa sababu kila nikileta jambo hili mwingine anatafuta kuna kipengee mahali, akiangalia vizuri atapata mwanya wa kupitia. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado liko wazi sana. Kwa hivyo mipaka bado haijapatikana. Mahakamani sasa tukiona vile kunaendelea pia hakuna usaidizi, maana pia mahakama pia zinajaribu kuchambua na kuelewa na kutathmini ni nini ambacho katiba yenyewe linasema. Demokrasi pia haisaidii, maana demokrasia ni kila mtu ana haki ya kuzungumza, kila mtu ana haki ya kusema. Tukifikiria hapo awali kama mfumo wa Rais Moi tuseme, au hata marehemu Baba Taifa, napata kwamba wao walikuwa na ile wangeweza kuchukua simu neno moja na jambo limekwisha.
Naam.
Rais wa sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawezi, manake katiba imemfunga mikono. Kuna vitu ambavyo hata akisema kesho yake watu washazuka wakisema upuzi huo, katiba umekataa. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna hiyo shida ambayo sasa hatujui hata ni nani ambaye ana mamlaka, na hata kama kuna mamlaka kuna vikwazo vingi katika kutafuta ile checks and balances.
Mhm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni udhaifu ambao kama Wakenya inabidi tuangalie katiba yetu tena, tuone mahali uhuru umemwagika kwa wingi, tuweke pia hapa ndio uhuru umefika, lakini jukumu pia ni hili, ili pia tuwe na mahali kuna balance kiasi.
Mhm. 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 Naam, kabla kuendelea na mazungumzo, kwanza tuangalie huu mjadala wa katiba mpya ulitokea wapi na kipi kilizungumzwa na hoja zilizowasilishwa wakati wa mwaka 2010 siku ya Madaraka Day.
Kama Wakenya tunataka kupata katiba mpya mwaka huu wa 2010, ili tukiingia kwa 11 tutakuwa ni kama nchi ambayo imezaliwa mpya. Hiyo kura ya maoni itafanywa tarehe 4 mwezi wa Agosti mwaka huu, na tunataka Wakenya wote kwa jumla waseme ndiyo.
Hatutakuwa na wakati wa kupigana au kutukanana. Hapana. Hata kama unashindwa unachotaka, wewe utakuja kuingia humo humo tu, kwani utakuwa wapi? Si wewe uko katika Kenya, na katika nchi hii yetu ya Kenya itakuwa na maendeleo mazuri, na hatutaki kupoteza mtu yeyote, wala hatuna haja. Kwa hivyo sisi, mimi navyoona, tunaendelea vizuri, na mimi nawatakia heri. Na mimi nikikumbuka wakati ule.
Naam, tumezungumzia hili swala la kwamba uhuru umevuka mipaka yake, katiba inatupa uhuru mwingi sana, uwanja ni mpana. Sasa ina maana kwamba suluhu ni tujaribu tupunguze sasa ule uhuru, ule uwezo wa mtu kujieleza katika njia yoyote ile. Na pia kuna hili swala kwamba sasa rais hana mamlaka, hana kauli ya mwisho.
Rais ana kauli lakini hana kauli ya mwisho.
Mhm.
In fact hilo ndo shida iliyoko sasa. Maana hapo awali rais alikuwa na kauli ya mwisho na angetenda jambo na sisi wote tungemrushia mawe tukisema oh, ndo aliharibu, ndio aliharibu, na ndo vitu ambavyo tulikuwa tunafanya siku za Moi tukisema huyu ndo mbaya, huyu akitoka kila kitu kitakuwa shwari.
Mhm.
Lakini historia imetufunza kwamba Rais Moi mwenyewe si ndiye alikuwa na shida. Shida ilikuwa mfumo wenyewe.
Mhm.
Lakini tumeona kwamba hata tukijaribu mfumo ambao tumefungua milango wazi, bado kuna shida. Maana sasa shida ni tofauti. Maana sasa hiyo ilikuwa ni mtu mmoja ambaye amewekea kila mtu kikwazo, lakini sasa kila mtu ana ari ya kusema vile atakavyo na kufanya vile atakavyo.
Maanake yeye mwenyewe Rais Moi wakati huu alikumbushia kwamba mtanikumbuka.
Na mtajuta.
Wakati akitoa hotuba kwenye hotuba yake ya mwisho ya madaraka kabla kuachia ngazi. Naam.
Nakumbuka akisema mnasema Moi must go but mtasema Moi must come. Na kitu ambacho nataka si kwamba Rais Moi mwenyewe, lakini kama mimi nikizungumza kama Mkenya, tunatamani kungekuwa na mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kusema haya sawa, hii wazimu lazima iishe, kila mtu tumefika mwisho, tafuteni njia ambayo siku hizi hata tumeona kama kwa mfano vile ilitendeka hapa majuzi na mahakama.
Tumefika mwisho.
Hata jaji mkuu akitoa kauli, naibu wake anatoka na mawakili wake anasema alichofanya huyo ni hiari yake na haina msimamo katika sheria. Na hilo jambo ndilo ambalo limefanya kwamba sasa hata institutions zetu zimekuwa ile nguvu wanajaribu kuwapatia sisi wenyewe tumewanyang'anya. Na si kwamba sheria peke yake ina shida, pia sisi katika mawazo yetu tuna upungufu fulani. Ni kama watoto ambao wamepata uhuru, tumefurahia kupindukia kiasi.
Hatujui tufanye nini sasa uhuru wenyewe.
Maana kuna saa zingine unaweza angalia uone hapa hata ile hekima ya mtu ingemwambia tukubali yaishe, maana nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. Katika kisiasa tumeona hivyo, katika sheria tunaona hivyo, hata barabarani ukitembea unaona hivyo. Utapata mtu pengine amekukosea, pengine ni parking ameingia bila, ukifikiri pengine atasema basi samahani, lakini na haraka sana, na kuangalia zile utajisort, maana kwake yeye anaona kwamba ni sawa. Na hiyo ndio inafanya kwamba sasa kama Wakenya lazima tuzungumze tena na tujiulize tulikosea wapi na tutarudi vipi katika njia iliyo sawa.
Upinzani kila siku unalia, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Mwaka 2010 ikatengezwa katiba mpya. Hivi sasa hivi bado msukumo ni tunahitaji mageuzi kwenye katiba mpya. Ile katiba mpya bado tunaona haifai. Unadhani sasa hichi kilio cha upinzani cha kutaka katiba mpya, huu msukumo wa sasa ni kilio cha haki?
Wajua kilio chenyewe ni cha haki kweli. Maanake hata tulipopitisha katiba tulikuwa tunakubali kwamba kulikuwa na udhaifu katika hiyo katiba, lakini kwa sababu kulikuwa na wingi ambao ulikuwa mzuri katika huo katiba, tukasema acha tupitishe, tarekebisha baadaye. Imefika wakati ambapo tunabidi sasa tufanye. Nakumbuka jana nikimwona Jennifer Shamala akizungumza akisema rais anafaa aite kama ni kikao cha kuchunguza kuangalia, okay, udhaifu wenyewe ulikuwa wapi? Maana sasa tumekuwa na nafasi ya kujaribu jaribu katiba miaka 6 tumeijaribu jaribu, tumeona mahali udhaifu huko. Kuna shida tuseme kama bungeni, kwa sababu ile maneno ya kuangalia 2/3 rule, maneno ya wanawake haijatatuliwa.
Haijatimizwa.
Tunaona pia kuna shida katika idadi ya watu ambao wanaotuangalia. Tunapata kutoka kwa ma MCA mpaka members of parliament mpaka senate, kuna idadi ya watu wakubwa sana ambao wameingia bunge. Na juu ya hayo pia ma commission amekuwa ni nyingi zaidi. Na kila commission iko na board, na kila board iko na watu ambao wanafanya kazi katika secretariat. Na naona kwamba serikali imekuwa kubwa sana. Tulifikiri kwamba ile serikali ya mseto ndio ilikuwa, ile ya coalition ilikuwa ndio ilikuwa kubwa.
Naam.
Lakini unajua ilikuwa katika serikali peke yake. Hii tumepanua na imeenda imepana, iko pana, iko kila mahali. Kwa hivyo kuna haja ya kuketi na kusema okay, kama Wakenya, do we really want this? Na tukiwa sasa katika hiyo discussion, inabidi kwamba tuwe na moyo ulio wazi. Si kukuja kama tumekita kambi na tumesema hapa ni lazima tuseme hapana.
Misimamo ya kisiasa iwekwe pembeni.
Na wacha wa kisiasa pia wa kibinafsi, kwa maana tunasema ni wa kisiasa lakini wa kibinafsi kweli. Kwa mfano, ni dhahiri kwamba idadi ya wanaotu represent ni wengi. Lakini sasa tukisema idadi ya ma MCA ikatwe nusu, itapitishwa katika bunge gani Kenya hii?
Ndo hapo sasa
County Assembly gani itakubali kupitisha mswada huo?
hakuna
Wote watakataa, manake wanajiangalia wenyewe, oh, nitatoa wapi mkate wangu kesho nikikubali hii ikatwe.
maslahi.
Lakini nchi inahitaji, maana sisi ndio tunabeba huo mzigo wa kufinance hivi vitu vyote. Kwa hivyo ni lazima rais aite kikao aseme hapana, kama nchi tukubali kuna udhaifu mahali, tafadhali wakati umefika tutatue kabla iende mbali sana.
Sasa mchakato huu utaanzia wapi? Maana upinzani wamejaribu wakakusanya zile saini milioni 1 zikafikishwa IEBC, ikasemekana kwamba hizo saini zina mushkil, zina walakini, kwa hazijatimia milioni 1, ndivyo IEBC ilivyosema. IEBC yenyewe sasa hivi inaandamwa na tuhuma kwamba inaegemea upande mmoja na haitaki kusikiliza upande wa pili. Suluhu iko wapi? Naona mvutano huu utaendelea mpaka uchaguzi ufike.
Na itabidi, maanake wakati huu unfortunately kila mtu ameshachukua nafasi yake na amejikita na amejikinga na hatoki na hang'atuki ng'o. Ndio kwa sababu unaona hata jambo rahisi kama tutasherekea wapi madaraka imeleta mushkil hadi imefika mahali sasa unaona mahali kama Uhuru Park imebidi sasa kuwe na ulinzi mkali kwa sababu watu wanaogopa kutatokea vita.
Naam.
Na ni jambo rahisi kama Uhuru Park iko booked. Kuna nini Nyayo Stadium, kama Nyayo Stadium iko booked, kuna nafasi nyingi Kamkunji, lakini ilibidi ni Kamkunji, ni Uhuru Park na ni Uhuru Park. Sasa hilo ndilo ambalo litatusumbua kwa sasa, na sioni kwamba kabla mwaka wa uchaguzi kutakuwa na jambo lolote ambalo litafanya watu watarudi nyuma, watashuka chini.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako hatuwezi kufikia hatua ambapo tunajaribu kutafuta suluhu kupitia kwa mfano kufanya mageuzi ya katiba. Maanake je, muda unaturuhusu kabla ya uchaguzi mkuu kufanya mageuzi ya katiba?
Hapana, muda wenyewe ni mfupi mno.
Naam.
Alafu pia zile hatua ambazo lazima ziwepo kabla kubadilisha katiba pia ni vitu ambavyo vinachukua muda. Na mwaka moja, kwa maana uchaguzi mwaka ujao utakuja mwezi wa 8, mwaka moja si nafasi ambayo itakuwa ya kutosha ya kubadilisha na kuchukua mfumo mpya kabla ya uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo uchaguzi utakaoenda tutafanya na katiba vile ilivyo sasa. Kusonga mbele ndio inabidi sasa tuseme okay, tuna miaka 5 kabla ya uchaguzi mwingine, kabla ifike 2022. Tubadilishe, turekebishe, tuanze kwa sasa.
Tuanze.
Na saa hiyo tuseme Mungu akijalia, Uhuru Kenyatta atapata nafasi nyingine ya kuwa rais. Kwake yeye hatakuwa anatafuta awamu nyingine tena, itakuwa awamu yake ya mwisho. Kwa hivyo ni kuona kwamba pengine msukumo wake utakuwa wa kuacha legacy ya kwamba nilitatua maneno haya. Na ndo hapo ambapo tumeshikilia sasa, tunaona heri tusubiri mwaka ujao, lakini tukimaliza uchaguzi hiyo August tuanze maneno ya kurekebisha katiba ili itoshee vizuri katika yale ambapo Wakenya walikuwa wanataka wakipitisha katiba tulipoanza.
Kwa nini unadhani upinzani hautaki ama kidogo ni wazito kujaribu kutafuta suluhu bungeni? Manake bungeni ndipo sheria zote zinatungwa na miswada yote inawasilishwa, kupitishwa au kuangushwa.
Wajua walipokuwa wakiandika katiba wakisema kwamba ukitafuta awamu, ukitafuta kiti fulani na huwezi kutafuta nyingine, hapo ndipo mbali walikosea watu wengine kama tuseme aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga. Maanake zamani ungetafuta kiti cha ubunge na ukitafuta cha urais. Ukikosa cha urais pengine utapata cha ubunge na bado unaendelea katika uongozi wako. Lakini sasa tulipokatakata hizo connections tukasema pana, ukichagua hili fuata hilo, ukichagua hili ukikosa basi.
Ukikosa basi.
Ndio unapata kwamba wakisema kwamba tunataka fulani awe katika hicho kikao na yeye hapatikani bunge. Kwa hivyo mkisema twende bunge hatutapata wosia wake, hatutapata mafikira yake, manake yeye hayupo bunge.
Sio mwanasheria, sio mtunzi wa sheria.
Na katika vile mimi naangalia naona kwamba kuna watu wake ambao wako bunge na wanaweza kuzungumza kwa niaba yake, lakini katika njia hii inaonekana ni vile nilikuwa nakwambia kuna watu ambao wanaona kama si fulani atakuwa mbele, basi hilo jambo si la halali.
Unamwakilisha, naam.
Na hilo ndilo linatupatia sasa shida katika situation kama hii. Inabidi sasa watu tuelewe kwamba kama hata tukileta watu kwa meza tuseme sasa ni rais anazungumza na aliyekuwa prime minister, wao wawili hawawezi kubadilisha jambo lolote, itabidi bado litarudi bunge.
Bungeni.
Kwa hivyo inabidi kila mtu afike mahali aseme okay, basi sawa. Ndio nilikuwa nasema hapo awali, hata hekima ya mtu kumweleza basi kimefika mwisho, tukubali yaishe, kusonga mbele tutaenda vipi. Lakini naomba kwamba katika vile watu sasa wameanza kusema wacha tuzungumze, hakuna maandamano, tuzungumze, kwamba eventually tutafika mahali pale.
Unadhani Kenya kama Wakenya kisiasa, demokrasia, tumefika wakati ambapo tunahitaji kuyatenga haya masuala mawili, kiongozi, chama na sera? Je, Wakenya tunaweza kuona ni vitu vitatu tofauti Ili tuweze kusogea mbele. Yani ukisimama bungeni kuzungumza, unazungumza kama kiongozi ambaye anajali maslahi ya wananchi, kwa sababu sera za chama chenu kinasema kwamba nyinyi mnapigania haki za mwananchi kwa njia hii, badala ya kusema kwamba ikiwa kiongozi wetu wa chama ambaye hayuko bungeni kwa bahati mbaya au yuko bungeni, ikiwa kiongozi wetu wa chama hakubaliani na sisi, na sisi tunasema ni hivi, maanake sera yetu ni hii, basi tuna haki ya kumpinga hata kiongozi wetu. Unadhani tunaweza tukafikia katika hatua kama ile kisiasa na demokrasia?
Unajua, in fact shida ya siasa zetu ni kwamba sera zimeachana na chama. Ukiangalia kama Uingereza ama Uamerika, ukizungumza kwamba wewe unafuata Conservatives, tunajua kwamba sera za Conservatives ni hizi, na tukienda bungeni hivi ndivyo vile tunaenda, na Chief Whip anatafuta watu wake wa kusema maneno haya.
Ni hizi.
Kenya lakini tuko tofauti. Kila chama badala ya kuuza sera tunauza individuals. Na unapata kwamba shida ya hiyo ni kwamba leo watu wanazungumza ni kama ambao wako na social democracy. So unaona kwamba wako na maneno ya wananchi ndio wanaangazia pakubwa. Ikifika mahali pengine unaona vile wanazungumza ni kama kikomunisti, maana unaona kwamba lazima kila mtu atafuata mfumo fulani, la sivyo. Ikifika mahali pengine unapata wanazungumza kama wana demokrasia. Kwa hivyo sera zetu na vyama vyetu haviambatani, na hapo ndio udhaifu huko. Maana tuseme kama vile ulikuwa unasema, kama kiongozi anazungumza maneno ambayo hayaambatani na sera. Tukaangalia kama Afrika Kusini, mahali walifika wakaona hapana, Rais Thabo Mbeki hazungumzi vile ANC inataka. Ni chama ilimuita rais ikamwambia, sasa kuanzia leo vile utafanya utajiuzulu, manake mahali unaenda sipo mahali ambapo sisi tunataka kwenda. Na katika kujiuzulu kwako tutamtafuta mtu mwingine tumweke pale. Vyama vyetu havina uhuru kama huu. Hatuna ile ari ya kusema hapana, chama chetu lazima tutajulikana kwa mambo 1, 2, 3. Na kama hatufikishi hapo, basi itabidi tutabadilisha uongozi. Hapa unapata kwamba chama ni kiongozi.
Naam.
Na kama kiongozi hayupo, nalo chama lenyewe pia halipo. Mtu akitaka uongozi, jambo la kwanza la kufanya ni either atatafuta chama awe kiongozi wa hilo chama, ama ataanzisha chama chake, akisema kuanzia leo nina chama la Joy, na kila mtu ambaye anataka kunifuata twendeni, tuna chama chetu cha Joy.
Cha Joy.
Na hapo ndo udhaifu uliopo sasa.
Naam, shukran sana. Ni Joy Mdivo. Joy Mdivo ni mkurugenzi mkuu kutoka Kituo cha Haki na Sheria cha Afrika Mashariki EACLJ. Tulikuwa tunatoa tathmini ya hali ya siasa, demokrasia na uhuru humu nchini tangu miaka 53 iliyopita, ikiwa leo ni siku ya Madaraka. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.